Sasa ile document ambayo tutasomewa hapo.
Baada ya kushiriki mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Meru, wameamua kuasi mgomo huo na kuingia mkataba wa maelewano na serikali ya kaunti hiyo. Wauguzi hao walitaka nyongeza ya mishahara kutokana na kupandishwa vyeo, kuhamishwa kazi na malalamishi ya kuchelewa kulipwa. Gavana wa kaunti hiyo alisema kuwa baadhi ya malalamishi yatazingatiwa mara moja, ila mengine yatachukua muda.
Ni jukumu letu kufanya juhudi kuhakikisha yale yote tunaweza kutatua kulingana na mazingira yetu, kwa sababu mazingira pia huwa yana affect vile tunaweza kufanya kulingana na mazingira yetu na kulingana na resources zile tuko nazo. Tuko tayari kila wakati kuhakikisha wahudumu wa afya wanashughulikiwa kwa mahitaji yao, kwa sababu huduma ile wanapea wananchi wa kaunti hii ni huduma ya maana.
Migomo ya wauguzi na wahudumu wa afya katika kaunti imeshuhudiwa kwa takriban wiki 3 katika kaunti tofauti.
There is no issue which does not have a time frame. Tuko pamoja? And we are keen to realizing that all the issues that we've addressed, they are going to be handled within the existing time frame and the framework that is going to exist. So we are keen in making that there is our objective are smart in nature, and therefore, upon the expiry of the period that we stipulated, tutajua namna ya kupanda kuvuka daraja tukifika pale, si namna hiyo?
Magavana watakuwa na mkutano Jumatatu katika kaunti ya Mombasa ili kujadili baadhi ya changamoto wanazopitia katika uongozi wa kaunti. Diana Rose, QTV.